Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom.
Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global TV Sport unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zacharia Hans Poppe amerejea nchini na kuvunja ukimya, akianza na swala la nafasi ya kocha mkuu wa Simba inayoshikiliwa na raia wa Kameruni Joseph Omog. Omog amekuwa katika mjadala huku wengi wakiamini ana nafasi ndogo ya kubaki Simba baada ya kuwa na taarifa kuwa uongozi unaonekana kutoridhishwa naye na umeanza kusaka kocha mpya kimya kimya. Hans Poppe amesema kwa kuwa alikuwa nje ya nchi hakuwa ameshiriki mambo mengi ya Simba, lakini haoni kama kuna ubaya Simba ikiamua kubadili kocha. Hans Poppe amesema uongozi unapaswa kupima na kuangalia kwa kuwa swala hilo si katika kitengo chake, na kama wanaona inawezekana kubaki naye au kubadilisha mambo kwa nia njema, yote ni mambo sahihi. Kuhusiana na kikosi cha Simba kinachocheza hadi kilipo sasa, Hans Poppe ambaye hapendi kumung'unya maneno amesema hivyo. Simba inaongoza ligi kuu bara ikiwa na pointi 11 baada ya kucheza mechi 5 na kushinda 3 huku ikiwa imetoa sare 2. Kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na Omog kubaki au kuendelea, huku baadhi ya mashabiki wa Simba wakitaka aondolewe. Lakini wajuzi wa mambo ya soka wamekuwa wakisisitiza kuwa bado mapema kwa kocha mwenye kikosi kipana kupata uhakika wa mambo, na Simba wanapaswa kuwa wavumilivu angalau kwa mechi 5 zijazo. Hayo ndio mambo ya soka yote kwa yote. Endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.